Tukio hilo lililotokea usiku wa kuamkia Agasti 18 mwaka huu na matukio mengine ya uhalifu yanayoendelea kutokea mara kwa mara kwenye kata na tarafa ya Usoke yameibua hofu kwa wananchi na kupelekea kamati ya usalama ya wilaya hiyo kukutana haraka na maelfu ya wakazi wa tarafa hiyo ili kupata mstakabali wa udhibiti wa matukio hayo, ambapo afisa tarafa ya Usoke Bwana Nelson Majura anabainisha dhima ya mkutano huo.
Hatukuwa tayari kuona matukio haya yakiendelea katika kata ya Usoke, hivyo ikatupelekea kujiandaa kukabiliana na changamoto hizo, kwa sababu hatujui mwenzetu ameondoka, hivyo hatujui ni nani atakayefuata. Mkutano huu ni mkutano ambao utaleta mabadiliko chanya ili kusudi tuishi Usoke tukiwa na furaha, tufanye ukulima wa tumbaku tukiwa na furaha.
Akizungumza na maelfu ya wananchi wa tarafa ya Usoke kwa niaba ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, mkuu wa kitengo cha polisi jamii mkoani hapa, kamishna msaidizi wa polisi Mahemba Kavalambi anatoa kauli kwa wahalifu wa kata na tarafa hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Urambo Daktari Hamisi Mkanachi akiamuru zoezi la kupiga kura za siri za kuwabaini wahalifu na washukiwa lifanyike papo hapo.
Wajisalimishe kwa jeshi la polisi. Wasipofanya hivyo, tutawakamata muda sio mrefu. Kama hawapo hapa, basi wafikisheni hizo salamu.
Tutaanza msako, kura za siri zitapigwa, watakaoshukiwa wote wako watakaotajwa mara nyingi, utatuambia na utatusaidia.
Hata hivyo, baada ya kumalizika kwa zoezi hilo la kura za siri, mkuu wa wilaya huyo Daktari Mkanachi anatangaza maamuzi ya serikali, ambapo wakazi wa maeneo hayo wakatoa mkazo wao juu ya matukio hayo.
Wale ambao majina yao yatajirudia rudia, kwa maana wataandikwa na kusemwa mara kadhaa, hao watakuwa ni wateja wetu. Tutarudi hapa, tutamsaka mmoja baada ya mwingine, na ukitoroka ndio unatuthibitishia kwamba wewe ndio mhalifu tunayekutafuta.
Wakipatikana watu ambao ni wahalifu, kwa kweli hatua kali zichukuliwe.
Hata hivyo, serikali ya wilaya hii imezindua vikundi vya ulinzi shirikishi ili kuendelea kudhibiti matukio ya uhalifu katika kata hii ya Usoke. Apollo Benjamin, ITV.
Nina uwezo wa kufanya biashara yoyote.
Hata mimi pia nina uwezo wa kufanya biashara.
Nina uwezo wa kununua chochote.
Hata mimi nina uwezo wa kwenda kokote.
Wewe ndio utakayechagua kuokota kati ya Toyota IST au shilingi milioni 15 ndani ya mchezo Super, na tiketi yoyote utakayoshiriki inaingia moja kwa moja katika jackpot ya mwisho wa mwezi huu.
Usikubali kupitwa na ushindi huu. Jinsi ya kushiriki: tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777, au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huo unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu apate.